Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali Mbwana amewataka viongozi wa dini ya Kiislamu nchini kuendelea kumsaidia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kusimamia maadili kwa vijana ili taifa liweze kuwa na viongozi waadilifu lakini pia wenye kuzingatia mila na tamaduni za Kitanzania.
Mufti Abubakar ametoa kauli hiyo muda mfupi baada ya kuwapokea viongozi na wahadhiri wa Kiislamu waliorudi kutoka katika mikoa mbalimbali nchini ambako walikuwa na jukumu la kwenda kutoa mahubiri kuhusu umoja, mshikamano na amani, lakini pia maadili kwa vijana.
Haja yetu kubwa katika nchi ni kuhakikisha kwamba ni nchi yenye watu safi, yenye watu wenye uadilifu, yenye watu wenye maadili, yenye watu wenye tabia nzuri. Taifa ambalo linaweza likajenga nchi ni taifa la aina hiyo. Taifa ambalo halina maadili, limezungukwa na mmomonyoko wa maadili, halina tabia nzuri, hawezi kupatikana maendeleo hata siku moja kwa watu wa sampuli hiyo, kwa sababu kwanza wanakuwa na laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu jambo halitaki watu wanafanya. Kwa hiyo anawalani wale watu na analani na ile nchi yenye kukaa watu wale. Nadhani tulishaeleza huko nyuma namna gani Mwenyezi Mungu amepindua miji. Ile miji imebomolewa na Mwenyezi Mungu akaipindua upside down kwa sababu ya kuonyesha kwamba Mungu hana radhi pale. Na sisi tunahitaji radhi za Mungu. Hili ndio kitu ambacho kinakosesha raha sana usiku nikilala. Lazima tumsaidie Mheshimiwa Rais. Sio peke yake tumwachie, lazima tuzungumze sisi kama viongozi wa dini wote tujitolee.
Mkurugenzi wa dawa na tabligh wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, Sheikh Arif Suria, amesema ziara hiyo ya kutoa dawa kwa Waislamu na wananchi mbalimbali imekuwa na mafanikio na mwitikio mkubwa.
Viongozi 3989 tumeongea nao na pametoka makundi ya dawa na tabligh ambayo itakwenda mijini na vijijini, nyumba hadi nyumba, mtu kwa mtu, watawafikishia maelekezo ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania kwamba wakataze mabaya, waamrishe mema, lakini vile vile wahakikishe amani na utulivu unapatikana, maadili mema, lakini vile vile malezi ya watoto, uzalendo na mshikamano na serikali yetu ya Tanzania.
Na kusudio letu kubwa ni kwamba tunakusudia yani umma wa Kiislamu uwe kama vile anavyotakiwa, kila mmoja awe Muislamu wa kweli. Yaani bidii yetu ni kufanya bidii ya kupelekea yani kila Muislamu awe kama vile anavyotakiwa awe Muislamu wa kweli.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Na mamlaka